Kwanza kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuweza kunipa nafasi nami kuchangia hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Muungano. Mheshimiwa Spika, nachukua nafasi ya kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za makusudi kwa kuweza kuheshimisha muungano huu. Ikiwa jana ni siku ya muungano, aliweza kutoa fedha za sherehe ya muungano na kuzigawa kwa nchi mbili hizi. Kwa hiyo ninampongeza sana na ametutia moyo, ameonesha kweli ana nia ya kwenda kuusaidia muungano huu. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, mama huyu rais wetu pia anaboresha mawasiliano ambayo ya kidemokrasia. Ameweza kumpa nafasi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwenda kumwakilisha katika mkutano wa SADC. Imetoa faraja sana na ninampongeza sana. Tunaona kweli njia iliyokuwa na magugu sasa inakwenda kuwa safi. Mheshimiwa Spika, pamoja na mazuri ambayo yameanza, napenda kulieleza bunge lako tukufu, kumekuwa na changamoto nyingi kupitia muungano huu, hususan Wazanzibari wakiwa wakilalamika kupitia mitandao mbalimbali na maeneo mengi mengi yanazungumzwa, lakini mimi napenda kulizungumza swala zima la mfuko wa pamoja wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, leo imezungumzwa hotuba
Mheshimiwa Asia, umesema mfuko.
mfuko wa pamoja wa Muungano. Umenielewa Mheshimiwa? Mheshimiwa Spika, leo imekuja hotuba ya bajeti ya wizara hii, lakini hatukuona kwamba kuna kipengele ambacho kina uwezo wa kuuchambua mfuko huu ili kuyaweka mambo haya sawa, kuutambua kwanza mfuko huu una kiasi gani, na pia mfuko huu mgawanyo wake upo vipi, na Wazanzibari wana haki ya kupata asilimia ngapi na wanadai kiasi gani. Mheshimiwa Spika, tunaomba mfuko huu uwe unaletwa katika bunge lako tukufu na uwe unajadiliwa ili kuyaweka mambo haya wazi na kupunguza kelele za mitaani. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuchangia katika kipengele cha mazingira. Yamezungumzwa mengi, kumekuwa na idara ya mazingira. Mimi nitakwenda zaidi kujikita kwenye ishu nzima ya mifuko ya plastiki. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa tamko la uzuiaji uingiaji wa mifuko ya plastiki hasa kwa watumiaji na wafanya biashara ambao wapo ndani ya nchi yetu. Lakini kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika, mifuko inaendelea kutumika na watu wanaitumia, lakini kinachoniumiza, serikali huwa inachukua hatua kwa wafanya biashara wadogo wadogo ambao wako chini, wao kazi yao kuuza mboga za majani pamoja na nyama na vitu vingine, wanawakamata, wanawapiga mafaini, wanawafanyia mambo mengi ambayo huwa sio mazuri. Lakini jambo hili Mheshimiwa Spika, wako vigogo ambao ndio ambao wanaingiza mifuko. Tukiendelea kuwakandamiza mwananchi wa chini hatujaweza kumsaidia. Tunatakiwa twende tukawatafute wahusika, nao wanajulikana Mheshimiwa Spika, waweze kusema na kutoa hili tamko ambalo lisifanyiwe implementation kwa wafanyabiashara wadogo, wakatafutwa ambao wamewekeza na wanaoingiza mifuko hiyo ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukiona mambo mengi, ni kwa sababu hawa ambao wanaleta mifuko hii wanahifadhiwa kwenye kwapa, lakini wanaumizwa hawa ambao wako chini. Mheshimiwa Spika, swala hili kama tunahitaji kweli kuwasaidia Watanzania, basi serikali hii ikaanze kuwashika hawa ambao wanaingiza mifuko hii ndani ya nchi yetu, ndipo wakamalizane na watu wa chini, kwa sababu muuza mboga, Mheshimiwa Spika, kama hajapewa yeye kifungashio anakitoa wapi cha mfuko wa plastiki? Mtaji wa mboga ni 200,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lifanyiwe kazi kweli kweli. Lakini la pili, kweli Kuondosha vifungashio vya plastiki ndani ya nchi yetu, lakini tumekuja na mbadala. Tunatoa vifungashio vya plastiki. Je, tumeweza kuwapa mbadala hawa mama wauza mboga mboga au hawa wauza nyama? Leo mtu anakwenda sokoni na shilingi 2000 yake, anasema nataka kununua mchicha wa 500, dagaa lake la 500 na kitu chengine, mfuko wenyewe unauzwa 500. Mheshimiwa Spika, kweli wataweza kuumudu? Kwa hiyo serikali inapoamua kupinga marufuku ya kitu fulani, kwanza wafanye utafiti, waje na solution ya kuweza kulisaidia taifa hili, ndipo wanakwenda kupangua hiyo mifuko. Kwa hiyo lakini la pili, Mheshimiwa Spika, elimu inahitajika sana sana, na watu lazima waelimishwe kwamba tunaondoa mifuko ya plastiki ni kwa sababu ni hatarishi, inaweza wanyama wetu wakala, lakini na hawa wanyama sisi tunakula nyama yake na vitu vingine vingi, ili kuweza kulisaidia taifa hili. Lakini kutoka tu kwamba kusema tunaondosha mifuko bila kuwatafutia mbadala, bila ya kutoa taaluma, bila ya kuwakamata vigogo wanaotuingizia, jambo hili haliwezi kusaidia. Mheshimiwa Spika, unanipa dakika 2.
Malizia dakika moja.
Nakushukuru sana. Lakini la tatu,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Oh, unaona sasa Asia unanitia katika matatizo. Taarifa inatoka wapi mheshimiwa? Asante, endelea.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mchangiaji.
Mheshimiwa Asia, ukae chini ili uandike hiyo taarifa vizuri, uzime hapo. Maana hizi taarifa hizi zingine muhimu. Ehe.
Napenda kumpa taarifa mchangiaji kwamba si jukumu la serikali kumwelekeza mwananchi alternative. Zipo alternative nyingi tulikuwa nazo tangu zamani. Tuna mifuko ya kushona, tulikuwa tunashona tangu tuko watoto, ipo inatumika. Kwa hiyo wananchi watumie hizo alternative, sio lazima serikali ionyeshe alternative. Mifuko ya plastiki haitakiwi, ni kazi ya serikali kuistopisha na wananchi watafute alternative, njia rahisi kwa ajili ya ku. Napenda kumpa taarifa mchangiaji.
Asante sana Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed, taarifa hiyo naipokea.
asante sana Mheshimiwa Spika, mimi leo nimefunga. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Spika, mimi nadhani nilikuomba dakika 2 kwa ajili ya kulisaidia taifa hili. Mheshimiwa Spika, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukurasa wa 128 umezungumza mambo mengi ambayo yanapaswa kusimamia katika muungano huu. Mheshimiwa Spika, kuna suala la ulinzi na usalama. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye ulinzi na usalama kuna wizara ambayo inahusika katika kitengo hichi. Wizara hii Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Zanzibar haina ofisi. Hivyo inapelekea wastaafu wanajeshi, mama zetu na bibi zetu ambao wanasubiri vinua mgongo, wanalazimika kusafiri kuja bara kwenda Dodoma na sehemu zingine kwa ajili ya kufuatilia mafao hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naishauri serikali iweze kuwasaidia wastaafu hao, maana waliitumikia nchi hii. Kwa hiyo kama waliitumikia wana haki sawa kama na wengine.
Asante sana Asia, asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana.